Maji ni uhai. Maji ni muhimili wa maisha ya mwanadamu na hayana mbadala. Maji ni uhai. Maji ni bidhaa ya kiuchumi. Maji ni bidhaa adhimu na maji ni muhimu sana kwa matumizi ya maisha ya binadamu na viumbe hai wote. Mtazamaji, ni wakati mwingine katika makala maalum ambayo tunaangazia utekelezaji wa miradi ya mabwawa ya uvunaji maji ya mvua katika maeneo tofauti nchini ambayo tayari imetekelezwa ikiwa ni njia mbadala ya utunzaji wa maji ambayo yatafaa kutumika kwa wakati ambao kuna uhaba wa maji ama maeneo yenye ukame. Moja kwa moja TBC inafika katika kijiji cha Manda katika wilaya ya Chamwino, kiasi cha kilomita 95 toka Dodoma mjini. Kwa kiasi chake ni safari yenye hatua. Wanakijiji katika eneo hili wamejikusanya tayari kutujuza yaliyopo hapa, wakiongozwa na diwani wa kata ya Manda, wilaya ya Chamwino. Kwanza ni historia ya bwawa hili, kwani bwawa hili limejengwa muda mrefu sana mnamo mwaka 1954 kabla ya uhuru wa iliyokuwa Tanganyika. Kwa hakika bwawa hili ndilo bwawa kongwe haswa katika baadhi ya mabwawa ambayo tayari tumeweza kuyatembelea. Je, nini maendeleo ya bwawa hili na suala zima la ukarabati wa bwawa hili?
Kimsingi kwa kweli bwawa letu hili lilianzishwa mwaka 1954 katika kijiji cha Manda, lakini liliendelea kutoa shughuli zake muhimu kabisa za kilimo na mifugo. Lakini ilipofika 2019 kulikuwa na mvua kubwa ambako kingo zake za bwawa zilibomoka, na hapo ndipo ilivyokuja athari kubwa sana katika maisha ya wananchi wetu wa kijiji cha Manda. Kwa hiyo baada ya kuvunjika hilo kingo, tukaendelea kuomba kwa wenzetu wakubwa watusaidie, na ilipofika tarehe 2 mwezi wa 7 2022, kweli mradi huu kupitia wenzetu wa Rufiji Basin walikuja kutusaidia na shughuli zikaanza za ukarabati wa bwawa hili, ambapo ukarabati huu kimsingi uligharimu bilioni 1 ya pesa za Kitanzania.
Maji yanayopatikana katika bwawa hili ni kwa matumizi yapi ambayo wananchi wa eneo hili la kijiji cha Manda tayari wanapata kwa sasa? Miradi kama hii inapokamilika hukabidhiwa kwa RUWASA, ambayo ni wakala wa serikali wanaoshughulikia usambazaji wa maji kwa maeneo ya vijijini na usafi wa mazingira.
Kimsingi RUWASA walikuja kukabidhi, lakini sisi tukawa kuna vitu ambavyo havikufanyika sawa sawa, kitu ambacho kilikuwa kimeferi kwa sababu wakati wanaanza project walituambia kwamba kutakuwa na vitu vifuatavyo, kwamba kutakuwa na sehemu ya kunyweshea mifugo. Ehe, Mabirika hayo. Lakini sasa mabirika yalijengwa, lakini sasa namna ya kupata maji kwenda kwenye mabirika ikawa changamoto. Kwa hiyo tukaona kama ni kitu hakijakaa sawa sawa. Lakini tuliambiwa kwamba kutakuwa na solar panels na pampu maeneo haya, lakini yote havikupatikana kirahisi. Kwa hiyo tukasema labda tuendelee kuona, lakini tulivyohoja wakasema tusubiri kwa sababu budget ile iliishia njiani. Kwa hiyo kwa kweli tulikabidhiwa, lakini project hii haijakamilika kama ilivyokuwa imeelekezwa mwanzo. Kwa mfano sasa hivi wananchi hawa ambao kinafanyika sasa hivi ni kwa mfano hasa kwenye umwagiliaji, kunakuwa na mtu anakuwa na mashine yake anaweza kuvuta maji. Sasa hasa kipindi kifupi kwa sababu kuna mvua, shughuli hizo za kuvuta maji bado hazijaanza kufanyika kwa sababu ukamilishaji wa bwawa ulikuwa yani haujakamilika vilivyo. Kwa hiyo kawaida tu huwa yani kunakuwa na sehemu ambako wananchi yani wanaweza kuchota maji, lakini kipindi hiki sisi bado shughuli hizo hazijaanza. Japo changamoto tulionayo kubwa sasa hivi ni watu wa mifugo, maji anayoona lakini hawezi kuingiza mifugo yao bwawani kulingana na sheria ambazo zimewekwa.
Elimu kwa watumiaji maji ni suala muhimu sana, hasa katika suala zima la utunzaji wa vyanzo vya maji. Pia Mheshimiwa Diwani anaeleza kuwa katika kijiji hiki wapo wananchi walio na uwezo wa kuvuta maji kutoka kwenye bwawa kwa njia ya kutumia pampu. Je, hili limeshaanza kufanyika?
Tarehe 9 mwezi wa 3 tulikuwa na kikao cha wafugaji wa kata yetu, hasa kijiji cha Manda. Tulikutana hapa bwawani tukajadiliana, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa ni namna gani mifugo wanapata haya maji, kwa sababu ndio lengo kubwa. Kwa hiyo tulikutana nao tukajadiliana, tukawaambia changamoto ambayo tunayo kwamba kwa sasa bado tunashughulikia habari ya kupata hasa ile mipira na zile panels ili tuvute maji kwenda kwenye mabirika ambako mifugo wataweza kwenda. Kwa hiyo tukawa tumeongea na wafugaji, lakini tukawa tumekubaliana na wafugaji kwamba sasa wafugaji wao sasa yani kupitia chama chao cha wafugaji watafute generator ili tuweze kuvuta maji wakati serikali inashughulika na mradi huo kukamilisha. Kwa hiyo changamoto hii ya wafugaji na tulikaa nao tukawaambia kwa kweli, na bahati nzuri wafugaji walituelewa. Japo kwa sasa ni janga kubwa kwa sababu wafugaji wanahitaji kabisa mifugo yao wapate maji, lakini bado wanaona maji lakini hawawezi kuyatumia. Kwanza tumepokea maombi kwamba watu wanataka kufanya hivyo. Yaani kama unavyoona watu muda wao yani wanafanya usafi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tumepokea maombi, lakini sisi kama ODC hatujakaa kwamba tuone lini hao watu yani waanze shughuli zao. Kwa sababu hofu yetu kubwa hata mara ya kwanza yani unajua wakati tunavunja hizo kingo kulikuwa kupitia shughuli za kilimo kama hizo. Kwa sababu taratibu zinasema yani shughuli zifanyika yani angalau umbali wa mita 60 kutoka bwawa liliko. Sasa bado kuna changamoto ambayo tunayo. Kwa hiyo sisi maombi tunapokea mpaka leo, lakini bado ODC hatujakaa kwa sababu ODC ndio msimamizi mkubwa wa bwawa hili.
Uvuvi ni moja ya shughuli ambayo inaweza kufanyika katika bwawa hili, kwani hapo awali bwawa lilikuwa na upatikanaji wa kitoweo cha samaki. Na si hivyo tu, bali pia iwe ni shughuli ambayo inaweza kuwa chanzo cha mapato kwa wananchi waishio katika kijiji hiki na serikali ya kijiji pia.
Bwawa hili mara ya kwanza 2019 kulikuwa na samaki wa kutosha hapa kwetu. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanapata kitoweo kama kawaida, lakini baada ya kuvunja bwawa hili sasa samaki hamna. Na tunafuatilia kuona pengine tupate wenzetu watusaidie, tupate tu hata vitu vifaranga vya samaki tuweze kurusha kwenye bwawa letu. Kwa hiyo tukipata samaki kwa kipindi hasa cha kwetu ni neema kubwa kweli kweli. Lakini pia hata kipato cha wananchi wetu basi pia kitapanda kwa sababu watakuwa wanavua kwenye bwawa letu. Kwa hiyo baada ya kuvunjika hilo kingo, tukaendelea kuomba kwa wenzetu wakubwa watusaidie, na ilipofika tarehe 2 mwezi wa 7 2022 kweli mradi huu kupitia wenzetu wa Rufiji Basin walikuja kutusaidia na shughuli zikaanza za ukarabati wa bwawa hili, ambapo ukarabati huu kimsingi uligharimu bilioni 1 ya pesa za Kitanzania.
Hapo awali ulipata kusikia kutoka kwa Mheshimiwa Diwani Mandiamba wa kata ya Manda, wilaya ya Chamwino, kuwa bwawa hili ni la muda mrefu na kuna kipindi bwawa hili lilipata changamoto ya kiufundi, lakini juhudi za wananchi kijijini hapa na juhudi za serikali waliweka nguvu katika ukarabati wa tuta. Mhandisi husika anatupa maelezo ya kina juu ya ukarabati uliofanyika.
Katika kuliokoa bwawa lisipotee na kuleta madhara makubwa, pasipo kusahau sifa za bwawa hili.
Asante. Kimsingi mvua ya mwaka 2019 2020 iliweza kupasua bwawa hasa maeneo ya katikati kwa spani tu ya kutosha kiasi kwamba hakukuwa na tone lolote ambalo lilikuwa linaweza likabaki na kuvunwa kwenye bwawa letu hili la Manda. Lakini changamoto nyingine, bwawa hili lilikuwa limejaa miti tuta zima, lakini kwa sababu lilikuwa la muda mrefu liliweza kuchakaa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo baada ya kutembelea eneo hili mwaka 2020 tukakuta hakuna namna yoyote wananchi wa eneo hili walikuwa na uwezo wa kupata maji. Walijaribu kwa nguvu zao wenyewe wakaweka vifusi ili msimu unaofuata maji yaanze kuvunwa na kuhifadhiwa. Haikuwezekana kwa sababu walitumia teknolojia za kawaida sana, kwa maana ya kwamba wanaleta tipa, wanamwaga, namna ya kupata ushauri wa kitaalamu namna gani wafanye, hawakuwa na uwezo huo. Baada ya kugundua hilo, bodi ya maji bonde la Rufiji tulichukua kama changamoto na kwenda kujengea hoja kwamba Manda kuna shida ya maji, Manda wanahitaji msaada, Manda wanahitaji kufanya ukarabati mkubwa wa tuta ili maji yaweze kuhifadhiwa. Kwa hiyo mwaka jana tukafanikiwa kupata fedha kwa ajili ya kuja kufanya ukarabati. Kwa hiyo kubwa ilikuwa kuhakikisha kwamba sehemu ile yote iliyokuwa imebomoka inakarabatiwa, kwa maana ya kwamba kwanza na msingi upya kabisa, na tukaanza kwenda kwa maana ya kwamba kutumia mitambo yote, lakini tulikuja kufanya utafiti wa kina kwa maana ya kwamba geotechnical investigation na kujaribu kupata sifa za udongo wa eneo hili na kuweza kuleta mitambo kwa ajili ya ukarabati. Bwawa la maji Manda lina ukubwa wa, kwa maana ya uwezo wa kuhifadhi maji 745,776 mita za ujazo. Lakini urefu wa tuta lenyewe hili una mita karibia 900. Kimo cha tuta ni mita 6. Kidakio kwa maana catchment inayoleta maji maeneo haya ina ukubwa wa kilomita za mraba 256. Kwa hiyo upande wa matirio ya hapa kwa mujibu wa maabara ni mazuri, na Mungu alisaidia hatukutoa mbali yale ambayo ni clay ile ambayo ina uwezo wa kuhifadhi maji na yasiweze kupitisha pale unapokuwa umejenga kwa kutumia vifaa vinavyokubalika, na ndivyo unavyoona mpaka sasa tulifanikiwa na bwawa lina uwezo sasa wa kuhifadhi maji kama mnavyoshuhudia.
Simon Simeon ni mwenyekiti wa CCM kata ya Manda. Yeye amekuwa akiishi hapa tangu mwaka 1993. Kwanza kabisa anaeleza shukrani zake kwa serikali ya awamu ya sita kwa kutoa fedha za ukarabati wa bwawa hili na juhudi za awali za wananchi. Hali kadhalika changamoto walizozipata baada ya kupasuka kwa bwawa.
Kwa majina naitwa Simon Rwezaula Simeo, mwenyekiti wa CCM kata ya Manda, ni komanda hapa toka mwaka 93. Kwa upande wa bwawa, mama anashukuriwa sana, na nafikiri hata mwakani tunaingia uchaguzi serikali za mitaa tumepata kamtaji kidogo kwa kutusaidia angalau kutusukuma mbele tunakwenda tunakokwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri swala la bwawa kwa mama, tunamshukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Manda. Tunasema kwa sababu tumepata fursa, tunampa mama hongera, Mungu amjalie apate nguvu na muongeze uzima. Changamoto kwenye bwawa tunazopata, Nafikiri hasa kikubwa cha nani kwenye umwagiliaji, kwa sababu bwawa lilikuwa limepasuka. Baada ya kupasuka miaka 3 tulipata changamoto ya kukosa maji. Lakini bwawa limekuja, lakini nafikiri kama ulivyoelekeza wenzangu ni kwamba sasa hivi wako kwenye taratibu za kuweka taratibu jinsi ya kuyatumia, kwa sababu kama walivyosema wote ni kwamba limepona, lakini bado sasa hivi ndio vinatakiwa kamati zikae, nani umwagili nani wa mlima bustani nao waone vikundi vyao, wafugaji waone vikundi vyao, waweke taratibu jinsi ya kuyatumia. Changamoto kubwa ambayo inaweza ikatuumiza sana, naweza kusema ni ya tembo, kwa sababu maji yamekuja, lakini watu wataunda vikundi, watamwagilia, watalima, lakini uvunaji wake, mazao yanapoanza kunyanyuka, kwa kweli tembo akiingia akibaki kitu. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mkulima mmoja wapo, nilikuwa na miembe, nilinunua tena kwa mzee Pinda pale, ilifyekwa yote, mikorosho ilifyekwa yote. Kwa hiyo tembo wanapokuja hawabakizi kitu chochote. Kwa hiyo ndio changamoto, maji tumeyapokea na watu wanania kulima, watu wanania kuwa na njaa. Kwa mfano kama mwaka jana bwawa lilikuwa halina maji, watu walima na nao kumwagilia, tembo walikuja wakadania. Lakini mwaka huu wamekuja, ina maana tuna uhakika kwamba mwaka huu kwa sababu maji yamejaa, tembo wanaweza kuhamia hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri mama, kwa swala la tembo, najua kwamba serikali huko wenzetu wakija wanyamapori wanatueleza bla bla kwamba unajua na mama ni na urafiki na nini, lakini kama urafiki na wanyama kuna kilomita 20 ngapi kutoka kuja hapa, lakini sasa kama ni kilomita ngapi kuja hapa, wanashindwa ni maskari kufuza wanyama wakaenda kule mbali. Kwa mimi nafikiri swala hili na tunaomba serikali iliangalie kwa jicho la pili. Hili swala itatumiza sana, na kweli hata maji hayatakuwa na faida kwa kilimo cha umwagiliaji kuhusu swala la tembo.
Baadhi ya wanakijiji katika kijiji hiki cha Manda wanazo shukrani zao kwa serikali inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kufuatia umuhimu wa bwawa hili katika kumtua mama ndoo kichwani.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, na maana pia yeye ndio mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli ametusaidia. Kilio cha wananchi wa kata ya Manda ilikuwa ni kubwa sana, hasa habari ya bwawa. Lakini baada ya kuja kuona tukaomba na ametusikiliza. Rais wetu msikivu sana, ametusaidia. Na kupata mradi wa bilioni 1 sio mchezo, sio mchezo. Kwa hiyo kwa kweli hasa kwenye uongozi wake sisi tumenufaika sana na shughuli ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Livingstone Lusinde, na yeye sasa tulipopeleka project yetu kwamba kwetu kuna changamoto hii, alitupokea vizuri, na yeye tumshukuru pia. Lakini niwashukuru hata wananchi wa kata yetu ya Manda kwa kuendelea kuwa na uvumilivu, kwa sababu kulikuwa na changamoto kubwa sana kipindi hicho.
Umuhimu wa bwawa hili ni mkubwa sana. Imetoka na kuwa hakukuwa na sehemu nyingine ya kupata maji zaidi ya hili bwawa. Kwa hiyo nikafikiri, yani kati ya mtu kama ni serikali ilifikiria ikachimba hili bwawa, ilitazama ikaona kwa mbali sana. Kwa hiyo umuhimu wa bwawa hili, yani wakazi wa eneo hili wanategemea maji ya bwawa hili. Yani haya mabomba yamekuja hivi karibuni tu, maji tunayotumia kwa asilimia kubwa ni haya. Haya maji ni matamu kwa kunywa, tofauti na unavyoyatazama kwamba wewe unaweza kuyaona yana rangi labda mbaya. Ni matamu kwa kunywa jinsi tu yalivyo, na walio wengi wanayapenda sana haya maji. Ila sasa kwa kitaalamu yameonekana na magonjwa ambayo unatakiwa ushauriwe uchemshe na nini, lakini matumizi ya maji haya ni kunywa, kufulia, ni pamoja hata kulima pembezoni. Tulikuwa tunalimalima japo mita 60 zimekuja kutukumba kwa tiripu hii imekaziwa baada ya kuona chanzo cha kubomoka tuta hili ilikuwa ni ulimaji wa kutokufuata sheria.
Bwawa hili linanufaisha kulima mboga mboga za kumwagilia. Kwa hiyo mboga hizo zinachukuliwa, tunachukua tunaenda kuuza na kuamua umaskini. Nufaisha wakina mama kututua ndoo kichwani.
Faida ya bwawa letu hili la Manda, kipindi cha kwanza tulikuwa tunalima bustani kabla ya kubomoka lile bwawa. Tulikuwa tunafaidika mboga, tulikuwa tunalima mahindi, tulikuwa tunavua samaki, yani tulikuwa tunafaidika vitu vya kutosha. Sasa kutoka 2019 hiyo bwawa limebomoka, yani Manda ndio ikawa majanga ya changamoto ya maji. Tukaendelea kuhangaika, kweli mama yetu Samia akatusaidia, kaja kutuzibia hili bwawa. Lakini kabla ya kuziba ile nani mama yetu Samia, wananchi walichangia fedha, walipochangia tukajaribu kuziba kwa mkono, lakini maji yalipojaa yakabomoka. Lakini tunamshukuru mama yetu Samia kaja kutufungia hili bwawa, tunamshukuru kwa mikono miwili. Lakini kwa changamoto zingine kama wenzangu waliposema, kwa sasa hivi hata kama tukilima bustani, changamoto ya tembo ni kubwa sana kijiji cha Manda. Yaani hata mboga sasa hivi hatufaidiki kwa sababu ya tembo.
Wananchi katika shughuli zote ilikuwa inategemea maji ya bwawa.
Hakuna chanzo kingine ambacho tulikitegemea zaidi ya bwawa. Lakini 2019 katika msimu wa zile mvua kubwa, kingo ziliweza kubomoka, na zilipobomoka zile kingo, vikao halali vya serikali ya kijiji vilikaa na kuwaomba watu wa Rufiji, wakapokea ombi letu. Wakati wakifanya mchakato, sisi wenyewe tulijichangisha tukatengeneza kwa nguvu za wananchi. Hata hivyo msimu wa 2020 alikudumu, likawa tena limezuliwa. Ina maana ufundi ulikuwa ni mdogo. Lakini hawa wenzetu wa Rufiji walipotupokea hili ombi, wamekuja kutengeneza vizuri, na mpaka sasa hivi kama mnavyoona bwawa sasa hivi limevunwa, limeshavuna maji ni mengi, na bwawa hili linatumika kuanzia matumizi ya binadamu. Matumizi ya binadamu, asilimia kubwa tunategemea maji ya bwawa. Mifugo tunategemea maji ya bwawa, kilimo cha umwagiliaji maji ya bwawa, na hata uvuvi wa kujipatia kitoweo, yani samaki, tunategemea bwawa. Kwa kifupi, tunashukuru bwawa letu kwa sasa hivi hali yake imekuwa ni nzuri na tayari tumekwisha kuvuna maji ya kutosha kabisa. Ukiangalia wataalamu wengi wamefika na kutuelekeza namna ya kukitunza chombo hiki ili kisije tena kikaharibika, ikiwemo na kuheshimu vyanzo vya maji, kufundisha namna ya matumizi ya maji kwa sasa. Sasa kwenye kufundisha, maana yake kuna sheria. Mifugo hii kwa sasa hivi hairuhusiwi kutumbukia humu ndani. Na wakati mradi unaanza tulielekezwa katika vitu vikuu vitatu. Kwanza ni kutengeneza kingo, pili kutengeneza matoleo ya maji, na ya tatu kutengeneza mabirika ambayo yatafanya mifugo iweze kunywa nje ya bwawa. Na makubaliano ni kwamba waweze kutengeneza, tumewapa kisima chetu cha kijiji, kisima kirefu, wafunge sola. Wakishafunga sola kwa chini wamekwisha kutekeleza, wamejenga mabirika, bado sola na pump yenye uwezo wa kuvuta maji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba katika hili, mimi ninaposimama kwenye mikutano ya wananchi ninawaelekeza namna ya utekelezaji wa sheria. Wakati huo wafugaji hawajafikia lile lengo, tuwapeleke wapi? Basi pale kunatokea msuguano. Niwaombe katika lile ombi letu hao watu wa Rufiji waweze kutukamilishia kwa wakati, zile sola zifungwe pamoja na pampu ili tuweze kuvuna maji ambayo wafugaji watayapata maji. Mimi nadhani nishukuru kwa sababu serikali hii ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia, kwa kweli kwa upande wa Manda, kama ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, yuko vizuri na hatutamwangusha, kwa sababu hili lililotokea hapa linafanya chama chetu cha Mapinduzi tuweze kukinadi kwa wananchi pasipo usumbufu.
Bwawa hili linatusaidia kwa kazi nyingi sana. Kilimo cha umwagiliaji, tunalima, tunamwagilia kipindi cha mwanzo kabla ya kingo hii kupasuka. Ilikuwa inatunufaisha sana mambo mengi sana kijiji chetu. Lakini baada ya kupasuka hili bwawa, kwa kweli tumepata shida kubwa sana. Ila tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu, kama ni ziwa tunazidi kulinyonya vizuri sana. Sisi kama vijana wa Manda, ajira yetu kubwa ambayo tunaitegemea kabisa kuhusiana na haya maji, tunafyatua sana tofali, lakini baada ya maji kuisha ajira hamna. Ila kwa kuwa yamesharudi kwa sasa, tunashukuru sana na tunampongeza sana mama yetu. Mnaanza kufyatua tofali, mnaziuza kwa wananchi. Kwa kweli tupo wengi zaidi hata ya 200 yani tunategemea ya maji na tupo wengi sana yani. Ila cha ajabu huwa tunasikia tu mikopo kwa wenzetu, lakini kwenye kata yetu hakuna kwa vijana. Cha msingi nilikuwa nawaomba sana watuwezeshe na sisi vijana wa Manda, watuwezeshe kama wenzetu wanavyowawezesha ili wapate kutuinua.
Kuanzia sasa hivi, kwa sababu ya maji haya tayari tumeshayapata, lakini kuna vitu vingi ambavyo sisi tunavikosa kama mikopo, huwa tunasikia kwa wenzetu, na sio leo, tumeanza kusikia siku nyingi sana. Huwa tunajiuliza maswali mengi sana ambayo hayana majibu. Wenzetu wanapata mikopo, sisi tuna tatizo gani kwenye hii nchi? Kwa hiyo kama mama alivyokuwa msikivu na akatusaidia vitu vingi sana na miradi mingi sana, kwa hiyo tulikuwa tunaomba azidi kutusaidia na hata kwenye mikopo na sisi vijana, kwa sababu nikiangalia kuna taarifa ambayo imekuja kwamba vijana tujiunge vikundi tukapate mikopo ya pikipiki. Sasa ukiangalia pikipiki sawa, lakini si wote ni wa pikipiki. Mikopo ya hela ambayo inaweza kutuwezesha, naweza nikalima hata bustani hapa, lakini kuna nani, mbolea, kuna dawa, inabidi niwezeshwe kama kijana ili nijiinue na mimi kwenye uchumi.
Naam, hayo ni ya huko katika kijiji cha Chamwino mkoani Dodoma. Miradi ya mabwawa ya uvunaji maji ya mvua inaendelea.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twende tukaendeleze kazi kwa maendeleo yetu. Asanteni sana.